Vijana wametakiwa kutokata tamaa wakati wakifanya shughuli zao za kiuchumi na badala yake watafute njia sahihi ya kutatua changamoto zinazowakabili. Wameyasema hayo wafugaji wa samaki huko Chuini mkoa wa Mjini Magharib wakati walipotembelewa na watafiti kutoka Taasisi ya ZAFIRI. Wamesema wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali zinazowarejesha nyuma kiuchumi katika shughuli zao za ufugaji wanazozifanya kila siku. Licha ya changamoto hizo hawakuweza kukata tamaa.
Tukaanzisha huu mradi. Baada ya mwaka mmoja tukapata changamoto za kukutiwa na mafuriko ya maji ambayo kuwa maji ya chumvi yanapojaa mvua kubwa, walivunjika moyo, wakawa hawaji tena. Kwa hiyo tukaendelea sisi tulioendelea, na sisi changamoto vile vile zilitukuta. Baada ya muda tulifanya kusita kidogo, lakini baadaye sheha wetu ni mpenda maendeleo, anajua nini ambacho kuwa kinatakiwa kufanywa, alituhamasisha na kututaka tusirudi nyuma. Rais wetu ametoa fursa hii ya uchumi wa buluu. Kwa maana hiyo, na sheha akawa yuko mstari wa mbele kuisapoti fursa hii kwa kutuhamasisha sisi vijana na hata wazee ili tuendelee na sehemu hii.
Tulitengeneza na mabwawa ya ufugaji wa samaki na alhamdulillah tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa na tulifikia mpaka samaki 5,000, design ya miatiko, changu, cha, tasi na baadhi ya samaki wengine kama kolekole. Changamoto ambazo kwamba zinatuathiri, tulifikia hatua bwawa lilikuja likakatika, samaki wale wakatoka kutokana na upungufu wa matuta yetu kuwa madogo kutokana na hali ya kiuwezo. Kuna baadhi maji yanapanda, samaki wanatoka, na kitu ambacho kwamba kimetuhamasisha sana na kinatufanya sisi vijana tuweze kuendeleza hizi harakati bila ya kukata tamaa, licha ya kwamba kuna changamoto kama hivyo na baadhi ya changamoto nyingine za ambazo kwamba zinatulazimu tuwepo kwa saa 24 ili kuangalia usalama wa hichi tulichokuwa nacho. Ni zile kauli za Mheshimiwa Rais kuhusiana na harakati za uchumi wa bluu, vijana wajiajiri. Na kweli baada ya utafiti huu wa muda mfupi ambao kwamba tumeufanya, tumegundua kwa 100% uchumi wa bluu unawezekana na hakuna lazima ya kwamba watu wote waajiriwe. Uwezo wa kujiajiri wenyewe upo.
Sambamba na hayo, wamewataka vijana wasikate tamaa mapema na badala yake wakimbilie fursa zilokuwepo za kujiajiri ili kujikwamuwa na hali ya ugumu wa maisha.
Mimi napenda kuwaeleza vijana wale waliokata tamaa na ambao kuwa bado hawajakata tamaa, wasijaribu kukata tamaa, kwa sababu hakuna maendeleo yanayofikiwa kirahisi rahisi.
Vijana tutawahamasisha kwanza kwa kuweza kujionea wenyewe juu ya hichi ambacho kwamba tunakifanya, hatua ya mwanzo. Lakini pia vile vile kwa hatua ya pili tutawahamasisha katika mazingira ya kuweza kuwaajiri tunapokuwa na harakati zetu, kuwatafuta na wao kuweza kupata chochote baada ya sisi kuweza kujiweza.
Naye afisa utafiti utunzaji wa viumbe vya baharini kutoka Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Mali Asili za Baharini Zanzibar ZAFIRI, Ndugu Suhaila Khamis Juma amesema wamefika katika eneo hilo ikiwa lengo ni kuwaona wanakikundi hao wanavyofanya shughuli zao za ufugaji wa samaki na kuangalia mazingira wanaofanyia kazi.
Tumekuja hapa kuangalia eneo ambalo anafanya hiyo shughuli, anafuga samaki ambao anawafuga wako katika mazingira gani, lakini pia tukaweza kujua kwamba eneo hili yeye kalipataje na yupo katika kwa sheria gani. Lakini pia tumepata kujua changamoto mbalimbali ambazo yeye anazipitia, lakini pia ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anatamani kuvifanya au anategemea afike wapi kwa shughuli yake hii ambayo anaifanya. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi tupo katika serikali hii ambayo kwa awamu hii sera kubwa ambayo inatupeleka hapa ni sera ya uchumi wa buluu, na yeye kama mwananchi amejitolea na familia yake au tunaweza tukasema na kikundi chake kilichosajiliwa kamili, amejitolea kuweza kuendeleza sera hii kwa vitendo, kwa sababu tayari yeye mwenyewe anajua manufaa ambayo anaweza akayapata kupitia shughuli hii ambayo anataka kuifanya. Kwa maana hiyo, hapa tumeweza kujua je, eneo linatakiwa kufanyiwa nini na nini ili aweze kuendeleza hii shughuli. Ndipo tumeangalia hapa na tumegundua kwamba kuna ukarabati ambao anatakiwa kufanya, ingawa changamoto kubwa ni Changamoto ya kiuchumi alionayo, lakini tunaamini kwamba tutakapokuja mara nyingine kwa namna moja ama nyingine itakuwa tayari amesha mkulima wetu au mfugaji wetu tayari ashaanza kuvuna na kuuza, na anategemea maji ambayo yanakuja kwa bamvua. Bamvua kubwa, maji yakifika, yakitoka, anazuia baadhi ya maji yanaweza kumsaidia katika shughuli zake za ufugaji. Lakini hili sio lengo, tunataka afike mbali, na ikiwezekana kwamba awe anapata maji kila siku. Kwa hiyo pia kuwe na miundombinu ambayo itamwezesha yeye kuweza kupata maji kila siku, ili awe na maji yanayoingia pamoja na kutoka kwa ajili ya maendeleo mazuri ya mifugo yake ambayo kaiweka hapa.
Kwa upande wake Bw.Nassor Salum ambaye ni katibu wa jumuiya ya Faraja Foundation amesema wameweza kuwafikia vijana katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwainua vijana katika kujiajiri wenyewe ili kusonga mbele kimaendeleo na kujikwamua na maisha.
Kubwa ni kuona kwamba vijana wanapata ajira ili waweze kujisaidia katika masuala ya kimaisha, na msisitizo wa sasa hivi wa serikali yetu ni uchumi wa buluu. Kwa hivyo kwa upande wa huku eneo la Kama, Chuini na eneo la Kihinani, tumesema kwamba kuna maeneo kadhaa ambayo maji yamekuwa yanaingia. Sisi tutajishughulisha zaidi na mambo ya uhifadhi wa mazingira, lakini kushughulikia masuala ya kuwawezesha vijana ili waweze kujiajiri katika sehemu yao. Hapa kuna kikundi cha vijana ambacho wamejikusanya, na katika kujikusanya wameamua kufanya shughuli hii. Kwa kweli walikushaacha hii shughuli, lakini nilipokuja nikawapa moyo kwamba hii shughuli kumbe inaweza tukasaidiwa na serikali yetu, kwa sababu haya mambo ambayo sasa hivi hata huko baharini samaki wamekuwa kidogo tabu kupatikana. Kwa hivyo mkazo ni ufugaji wa samaki. Sawa. Kwa hivyo tulichokifanya ni kwamba tumeanza prosesi ya kuwaita watu wa utafiti waje wafanye utafiti hapa, tuone wao watu wa utafiti watatusaidia nini kitaalamu, then tutatafuta donors na wao pia watatuelekeza kutafuta donors. Serikali itatuelekeza kutafuta donors ili waweze kuzalisha zaidi. Kwa sasa hivi hapa vijana hawa wanao samaki karibu 500 kwenye bwawa hili ambalo baada ya miezi 6 wanatarajia kuvua.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.